Mwanangu kaja kuchukua hela sikukuu saa 12 alfajiri.
Nashukuru.
Si unajua sisi hatudharau watu, ndio tulipotokea huko. Wote tulikuwa tunakula sigara bwege, sasa hizi tumebadilika, tumepokeleka, wenyetu hawa bado, lakini tunajaribu kuhamasisha wapokeleke. Na unapomhamasisha mtu aache vile vitu, usimlazimishe. Unamwambia taratibu, unamjenga. Unapomlazimisha mtu unamharibu kisaikolojia, kwa sababu alishaingia na tayari kashaharibika kimwili na kiakili. Kwa hiyo unamwambia taratibu. Lakini kuna watu mnanyanyasa watu. Shika mwanangu.
Nashukuru
Usijali mwanangu, Mungu atakubariki. Utakuwa kama Dotto Magari.
Nashukuru.
Kapambane tu, usichukue cha mtu.
Sawa. Kweli kweli.
Maisha saa 12 alfajiri, saa 11 kanifuata mwanangu. Nimwambia kula mkono wa nyani. Si nimekupa mkono wa nyani huu?
5,000 hii.
Haya. Kapambane mwanangu. Sina kingi lakini tumegawana.
Subiri
Mimi sina kitu hiyo sijajipata, nimepanga. Tunaona nilikuwa na magari kibao, sasa hivi nimebaki na bati moja tu.
Sawa, nashukuru.
Kwa hiyo ndio ujue hatufeki maisha, tuko kiukweli kimaisha.
Nashukuru.
Tuko real love ya kimaisha. Hii life bila sifa. Lakini kuna mwingine saizi akupokee hiyo.
Kweli.
Nakufungulia geti na kuchungulia anakufukuza. Kumbe hamna. Wewe nikikuchukua nikikubadilisha, vaa jinzi, vaa laba, leo unakuwa binadamu, unakuwa na maisha yako.
Kweli.
Mungu atakubless. Hamna noma mwanangu.
Poa, nashukuru.
Oya, ndo maisha yetu hayo.
Ah,
Wewe nilikuwa kama yule tu. Mshamba, alafu unaletea maneno ya kifezuli mtandaoni.
kama kuna lolote hapo.
Hamna noma. Nasikia kama kuna lolote mwanangu apige mpunga. Washamba ni. Saizi eti mtu unarudi kwako kidume, unafunguliwa mlango na mkeo unaanza kumhadisia eti jana nilikuwa na tajiri fulani Mbezi, kutoka Mbezi tukaenda Masaki, tukaenda Masaki sisi tukaenda Sinza. Mwanaume kidume, mkeo wako anakuangalia tu ndio umerudi saizi. Badilikeni washikaji. Acheni kuiga maisha na kuyaforce maisha uonekane kama wewe naye upo kwenye mzunguko. Kwani mzunguko wewe paka ukionekana ndio unapata nini? Jitoe kwenye mzunguko, ishi kiukweli. Sawa, mashamba nyewe vichogo. Mnaforce sana maisha. Wewe mtu anakuona kuanzia saa 2 usiku, saa 6 usiku, saa 8 usiku, kila anakopita anakutana na wewe. Nani atakuja kukuamini kwenye maisha? Usiku kucha uko macho. Kuna mtu atakuja kukuamini kwenye maisha? Alafu mnalalamika, oh, maisha magumu, sijui nini nini nini. Jibadilishe mwenyewe. Alafu ndio utaona maisha yakoje. Narudia tena, kuanzia saa 12, saa 1 usiku, saa 2 usiku, saa 4 usiku, kutwa kila mtu atapopita kona anakukuta kwenye majumba starehe. Hamna mtu atakuamini. Alafu nikwambie starehe unaenda sehemu moja tu. Umebless, umemaliza, umechoka, unauliza kwa mjengoni. Lakini unaenda kumaliza starehe zote. Nani anaweza kukuamini maisha haya? Anakuona mnyoli tu. Unatafuta mapochi ya watu yaanguke uyachukue. Mashamba nyie. Sisi tupo kwenye majumba yetu tumeuchuna. Unione kuzunguka kwa mshamba yoyote. Nikafanye nini? Eti naitwa Dotto, njoo Mbezi Beach. Si tajiri fulani yupo, tajiri nani? Tajiri Mungu tu asionekana. Huyo mhifadhi pesa tu. Yaani huyo ana mzunguko tu wa kuhifadhi pesa, si tajiri. Ni kama wewe. Mnashtuka watu, mnaogopa watu, mnaongea maneno mazito kwa watu ili umharibie mtu maisha yake. Mtu anaweza akakuuliza, "Oya, una namba ya Dotto Magari?" Achana naye mshamba yule. Mtu kashaona dilili bila Dotto Magari haifanyiki. Wewe unamwambia mshamba. Ah, nyoa kuja nyie. Mnapenda kweli kubansi watu. Lakini si tupo na maisha yetu ya ukweli wa salamu. Mguu wa shingo, mguu wa mbavu. Wewe akanyage tu na hapa ipo. Si hatufeki. Si tupo kiuhalisia bwana. Tumemaliza. Jasho limetoka, nimebless uwanja wangu. Nikilimaliza na hili kuliuza, nacheza mpira na watoto wangu. Maisha yanaenda. Shamba wanataka kushinda sipo nitao.